Allahumma inna a'dhama dhunubi kathratan, ewe Mola wangu, hakika madhambi yangu ni makubwa, wewe unayajua, makubwa sana, lakini si makubwa tu, bali ni mengi, makubwa mazito na ni mengi. Falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam, lakini nimejua Mola wangu msamaha wako wewe ni mkubwa kushinda yale madhambi yangu. Pamoja na madhambi yangu makubwa na ni mengi, lakini wallahi msamaha wako wewe Mola wangu ni mkubwa sana kushinda yale makosa yangu. In kana dha yarjuka illa muhsin, ikiwa wale ambao wenye kutarajia wewe ni waja waliokuwa wema, waja wako wema ndio ambao wenye kutarajia kwako wewe. Fabiman yaludhu wa yastajiru almujrim, mtu mwovu, mtu mbaya, mtu dhalim aende kwa nani na wewe ndio Mola wetu? Aende akamlilie nani na wewe ndio Mola wetu? Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, na kuomba Mola wangu kwa unyenyekevu mkubwa kama vile ambavyo wewe umetaka sisi turejee kwako. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tumerejea kwako. Ad'uka kama amarta tadarruan fa idha radadta yadi faman dha yarham, toba yangu ukiikataa, mikono yangu ukiirejesha, usikubali toba yangu Mola wangu, niende kwa nani akanipe msamaha? Na wewe ndio Mola wetu. Mali ilaika alwasila illa raja, sina njia, sina budi, sina pa kukimbilia ila kwako Mola wangu. Wa jamilu afwika thumma anni muslim, na uzuri wa msamaha wako, lakini Mola wangu mimi ni Muislamu. Muislamu, yale yote nimeyafanya ni matamanio tu ya nafsi yangu, na kuomba Mola wangu msamaha wako. Wakati mwezi wa Ramadhani unaingia, una changamoto zako, falyuhsinu alwadaa, tumia fursa hii sasa hivi kuanza kuuaga mwezi wa Ramadhani kwa kuzidisha kufanya matendo yaliyokuwa mema, ili mimi na wewe tuweze kufaulu mbele ya Allah. Lazima tutubie kwa Allah kwa makosa tuliokuwa nayo, tukithirishe ibada katika maisha ambayo yaliyokuwa mbele yetu. Na moja ya sababu ya kukubaliwa toba zetu tunazomuomba Allah ni kufanya wema yale matendo tunayofanya baada ya toba zetu. Allah aturuzuku istiqama katika Ramadhani, na Allah subhana atujalie toba iliyokuwa ya kweli.